Future is now.
Wiki kadhaa zilizopita utakumbuka Mbosso alikuwa akiweka posti kwenye akaunti yake ya Instagram kuonesha kwamba ana miss sana aliyekuwa mpenzi wake marehemu Martha. Sasa alikuwa anaweka posti hizi kipindi ambacho tunafahamu alikuwa kwenye mahusiano mengine mapya na RUKIA, and of course wamepata mpaka mtoto mwaka jana, alifanya 40 ya mtoto wao, na ni mapenzi ambayo yalikuwa yanafahamika ama mahusiano ambayo yalikuwa yanafahamika. Sasa kwa yeye kuweka zile posti, kina Diamond nao akawa anampa moyo kwamba utapata mwingine na nini, hii ikafanya watu wengi waamini kwamba pengine mahusiano yake na RUKIA yamevunjika. So kwa kinachoendelea sasa hivi inaonekana kwamba pengine mapenzi ya Mbosso yamerudi kwa RUKIA, na hii ni baada ya RUKIA mwenyewe kuweka picha kwenye akaunti yake ya Instagram ikimuonesha akiwa na Mbosso na mtoto wao, alafu akaandika vipenzi vyangu, akaweka na emoji za kopa. Mbosso naye akaja akaweka comment mbili. Comment moja ameandika, ameweka emoji za kopa, comment nyingine ameandika kipenzi chetu. Queen Darleen naye akaja comment akaandika we. Unaona, so pengine mahusiano yamerejea tena. That's why hata RUKIA anaweza kushare vitu kama hivi kwenye akaunti yake ya Instagram na kuandika caption kama hii kwamba vipenzi vyangu, unanielewa vizuri. Na Mbosso naye kuja kumjibu hapa. Unafahamu watu walianza kuamini kwamba pengine mahusiano haya hayapo tena kuhusiana na kile ambacho Mbosso amekuwa akiandika. Hii ikafanya watu wengi wajenge picha, na Diamond mwenyewe alikuwa akimpa moyo Mbosso kwamba yatapita, sijui utapata mpenzi mwingine na vitu vingine kama hivyo. So maybe mambo yamekuwa sawa sasa kati yake na RUKIA.
Yes, inawezekana kabisa mambo akawa yako sawa kabisa. Yeah, mapenzi yamerudi. Unajua watu wanagombana katika mahusiano, lakini mwisho wa siku kuna kusameana. Tumeshuhudia mahusiano ya watu wengi sana yakivunjika, lakini baada ya muda watu wanakaa chini wanazungumza na wanayamaliza. Lakini pia japokuwa Mbosso hakuzungumza kama yeye na RUKIA wameachana, isipokuwa tu comment pale ya Diamond baada ya kumpa moyo kwamba usijali utapata mwingine, ilifanya watu waamini moja kwa moja hakuna mahusiano tena kati ya Mbosso na RUKIA. Kwa hiyo kwa post ya RUKIA ni wazi inaonyesha kwamba wako sawa na mapenzi yako vile vile. Lakini pia inawezekana, unajua kama waliachana kwa njia ya amani, kwa njia salama, huyu ni mzazi mwenzake, wamezaa mtoto mmoja, mtu anaweza akampost akasema vipenzi vyangu kama tu mzazi mwenzake ambaye wameachana for good, sio kwa ubaya. Kwani haiwezekani mzazi mwenzako akakupost akasema mpenzi wangu au vipenzi vyangu? Inawezekana hiyo pia, lakini kwa asilimia kubwa mimi naamini kabisa kuna mapenzi ambayo yanaendelea. Kama hakuna basi ameposti tu kuonyesha upendo kama kuheshimu au kumheshimu mtu ambaye amezaa naye. Kwa hiyo yeah.
Lakini kwa unachokiongea inaweza kuwa na make sense, kwa sababu ukipata picha kwa alichokiandika Mbosso, maneno unajua hayarudishwi mdomoni, si ndio? Aliongea kipindi kile kwamba hawezi tena kuingia ama kukua kwenye mahusiano, I mean kukua kwenye dunia ya mahusiano na akaenjoy kwa sababu Martha hayupo. So Martha ni kama ameacha kovu kwenye moyo wa Mbosso ambalo halitaweza kufutika milele kwa kile ambacho amekiandika. Kwa hiyo hata kama ameweza kuandika hivi, inawezekana ikawa ni kweli, labda sio wapenzi, ni kama familia tu, na RUKIA akampost kama baba mzazi wa mtoto wake, lakini bado unaona kabisa kwamba Mbosso yeye mwenyewe inawezekana kuna namna fulani ambayo hawezi kuja kumsahau Martha milele. Unaelewa, na hicho amesha kiadmit mwenyewe kwenye moja ya post zake ambazo ameandika huko Instagram. So inawezekana pia ikawa wamerudiana kweli, ama wamepostiana tu kama ile love ya familia na nini, kwa sababu unajua ukicheza na mtu tena undugu haufutiki, unaendelea kuwepo kwa sababu kuna bond pale ambayo imetengenezwa na mtoto. So Mbosso anaunganishwa, I mean mtoto anawaunganisha Mbosso na RUKIA, na hii haitakuja kufutika milele yote kwa sababu mtoto bado ataendelea kuwaunganisha. So inawezekana mahusiano yamerejea ama wamepostiana tu kama familia. Una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.